Viongozi wa Kenya Kwanza sasa wanasema kwamba serikali inapanga njama ya kuiba kura kufuatia kuwepo kwa idadi kubwa ya wagombea huru katika uchaguzi mkuu ujao. Viongozi hao ambao walikuwa wakizungumza Nyamira na Kisii wanasema kwamba wako ange zaidi kuhakikisha kwamba muungano huu umeshinda katika uchaguzi mkuu ujao. Crispin Otieno amekuwa katika msafara huo na hii hapa taarifa yake.
Kampeni za kisiasa zikiendelea katika maeneo ya Marani, Kitutu Chache Kaskazini, kaunti ya Kisii. Vigogo wa Kenya Kwanza wakiongozwa na naibu wa rais William Ruto wakifanya kampeni hapa kama njia mojawapo ya kuimarisha nafasi yake ya kuingia ikulu katika uchaguzi mkuu ujao.
Mimi nawauliza, hiyo tarehe 9 mwezi wa 8, nyinyi mmejipanga? Watu wengine huko Nairobi wako kwa hoteli na maofisi, ati wanasema watatupanga na mtu ya kitendawili.
Wandani wa Ruto wakitumia fursa hiyo kushtumu serikali kwa madai ya njama ya kuiba kura kwa kutumia wagombea huru ambao wamekuwa wengi katika uchaguzi mkuu ujao.
Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kisii, mnataka tubadilishe katiba kwanza ama tubadilishe uchumi kwanza?
Aidha, viongozi hao wa Kenya Kwanza walihimiza Wakenya kutosurutishwa kupiga kura kwa mgombea yeyote.
Raila amesema yeye akiingia ofisi atafanya kila kitu vile Uhuru anafanya. Uhuru ameongeza bei ya mafuta, Raila ataongeza.
Wakati Uhuru anafinya slip na huyu anaenda kulala, Uhuru anataka afanyie nini serikali ya huyo jamaa?
MCA mugantebingite bote.
Hapo awali viongozi hao walihudhuria hafla inayohusu jinsi ya kuimarisha uchumi katika kaunti ya Nyamira.
Tumeamua ya kwamba siasa haitakuwa mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka. Siasa itakuwa mambo ya wananchi na uchumi wao.
Huenda ikawa tusipochunga wale ambao wameona kwamba kuharibu kura ya William Samoei Ruto haiwezi kupatikana kwa hiyo njia walikuwa nafikiri wanajua, huenda some of these independent candidates are also projects ya kugawanya kura ya urais.
Ziara ya Kenya Kwanza sasa inaelekea mkoa wa Magharibi kwa shughuli sawia.
Na viongozi wa Kenya Kwanza wanapotamatisha ziara yao kote Gusii, wanasema kwamba wako ange zaidi ya kuhakikisha kwamba muungano huo wa Kenya Kwanza umeibuka mshindi utakapofika Agosti 9. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Marani, kaunti ya Kisii.